88 81 ili maswali yako yajibiwe. Nilikuwa nasoma jumbe hapa za SMS. Hii ilikuwa ni kama anaomba dua. Mwenyezi Mungu asituweke mbali na sala zetu za fardhi na sunna, tujalie taufik na ikhlas kila wakati wa swala ikifika tuswali kwa wakati wake insha Allah. Naam, wewe unajumuika nasi unauliza ikiwa Abu Huraira Githua kuna deni ya swala ya birthday ya last Friday. Kuna deni ya swali la birthday. Aliuliza juma lililopita. Abu Huraira, hebu tukumbushe. Haya, huyu naye anauliza 0727 44 44 54 0738 64 88 81 kwa maswali yako. Ikiwa nimehudhuria swala ya magharibi katika msikiti na wanataka kushikanisha na swala ya Isha, nikiswali magharibi niondoke ama nifanyeje? Naam, 0727 44 44 54 0738 64 88 81 nambari zetu za simu hapa. Mashekh wakiwa tayari kabisa kuyajibu maswali yako. Tuanze na hayo ama okay. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum Sofia.
Wa alaikum salam, karibu tukumbushe.
Siku na ile swali niliuliza mambo ya basi kwa Muislamu kama inafaa.
Aha.
Alafu bado leo niko na swali ya jana.
Aha.
Kuna shekhi anaitwa Mhubiri Ramadhan Tanga
Aha.
alisema
Naam.
katika kipindi ya salamu za Maswahili
Mhm.
mwanamke kutumia maji ya mvua
Mhm.
kuogea naye
Mhm.
inatoa nuksi baraka. Sasa naomba kuuliza, na je, kama mimi mwanaume nikiyatega nioge naye,
Naam.
halo,
Halo, tunakupata Abu Huraira.
itaniondolea hizo nuksi na visirani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam, 0727 44 44 54 0738 64 88 81 nambari zetu hapa studio kwa maswali yako kujibiwa. Naam, Sheikh.
Naam, shukran Ukhti Sofia, na tutakwenda moja kwa moja katika kuangazia maswali yaliyoulizwa, tukisubiri mengine ambayo pia yatakuwa ni yenye kutufikia ili kukamilishia kipindi chetu. Auliza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka uzito kwenye ibada zake. Nadhani hii inalingana na mada ambayo imezungumzwa kwamba watu wasiwe na wepesi wa kukusanya au wa kukusuru swala mbili, magharibi, swala ya maghrib na swala ya isha, ikawa ni mtu akawa wepesi tu kusuru. Sasa uliza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka uzito katika ibada zake, na vile vile kama kuna kosa lolote basi mtu aweze kurekebishwa kwa njia ambayo ni ya upole. Sijui Sheikh Awadh, ili swali kama umelielewa ili tuweze kuliangazia.
Na bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tukianza na swali la mzee wetu
Abu Huraira.
Abu Huraira Githua kwamba je, happy birthday iko ama hakuna
Naam, kwa Muislamu.
kwa mtu ambaye ni Muislamu? Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, na akaulizwa na baadhi ya masahaba, ya Rasulullah, watu na kuona unafunga hii Jumatatu ni nini? Mtume akasema kwamba Mimi nasherehekea hii siku kwa kusaumu, naisherehekea kwa kufunga kwa sababu ndio siku ambayo nimezaliwa. Hii siku ndi ile happy birthday yangu, nimezaliwa siku kama hii ya leo ya Jumatatu. Kwa sababu kama hii naisherehekea kwa njia ya kufunga. Sasa sherehe ziko aina mbalimbali. Mtume alayhi salatu wasalam ameisherehekea kwa kufunga. Unaweza ukasherehekea na wewe pia kwa kufunga, ama kwa ile njia uliona kwako inafaa. Umuhimu tu isiwe ni njia ambayo ni haramu. Lakini kuisherehekea siku uliozaliwa ni jambo Mtume mwenyewe amefanya. Alisherehekea kwa kufunga siku kama hiyo, akimshukuru Mungu kwamba amezaliwa ndani ya hii siku ya Jumatatu, siku ambayo amal huenda zikaonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kule kusherehekea hakutaambatana na mambo ambayo hayafai, ni jambo ambalo ni mubah, jambo ambalo lafaa. Wallahu a'lam. Naam, ad-dinu yusrun. Hii Sheikh utachangia kuhusu happy birthday?
La, la, la.
Naam, ad-din yusr. Hii dini ni nyepesi sana. Na hayo ni maneno ya Bwana Mtume alayhi wasallam kwamba hii dini ni nyepesi. Lakini uwepesi wa hii dini isipelekee watu kumwabudu Mungu kwa ile njia yenye Mungu hajaweka. Mfano swala, ad-dini yusr, dini ni nyepesi, lakini sheria inakuambia hata ukawa mgonjwa kiasi gani, madam fahamu ziko, lazima uswali. Haija kuwa dini ni nyepesi ukiwa mgonjwa ukae, maana dini ni nyepesi, unaumwa usiswali. Unaumwa sawa, lakini wakati wa swali ukifika swali. Na ikiwa ni dhiki kwako kwa sababu kule kuumwa ukaambiwa ukusanye, basi maana sasa namna ile hali ya ugonjwa, ukiswali kila kipindi na wakati wake, huenda ukapata dhiki zaidi. Basi wanavyoni wakasema kusanya zile swala dhuhuri na asri, maghrib na isha, kwa sababu ni mgonjwa, ugonjwa ambao si wa kawaida. Lakini hukuambiwa usiswali, maana adini yusru, uliambiwa nini? Uswali. Tumeona maswahaba wameenda katika jihadi mbalimbali, wanapigana, na wakati wa swala unafika, wanaambiwa lazima waswali, na adini yusru. Na ile jihadi iliwekwa pia kuitetea hii dini. Hawakuambiwa madamu mko ndani ya vita msiswali, waliambiwa swalini, waliambiwa swalini. Sasa adinu yusru haimaanishi kwamba watu wa maabudu Mungu kinyume na venye iko, na hatujakataa kwamba kuna swala ya kukusanya kwa sababu ya mvua, hatujakataa kwamba hii swala haiko, hapana. Lakini tunasema ni kitu ambacho wanavyuoni wametofautiana. Je, kinafanywa namna ndivyo? Ama mtu akiona tu kiwingu ni kwenda kukusanya? Na ni jambo ambalo wanavyuoni hawajakubaliana wote kwamba hili jambo liko. Ama kwa lugha nyingine nitaweza kukuambia kwamba hakuna hadithi ya Mtume hata moja ilokuja kwamba Mtume amekusanya magharib na isha kwa sababu ya mvua. Hakuna. Yaani kwamba Mtume, swahaba amepokea hadithi kwamba Mtume ametuswalisha magharib na isha kwa kukusanya kwa sababu ya mvua. Hadithi kama hii hakuna. Lakini hatujasema hii swala haiko. Iko. Kwanza tukubaliane kwamba iko. Iko. Tuko kwenye je, wanavyuoni wamekubaliana wote na namna watu wanavyokusanya Ndivyo inavyotakiwa ama wanafanya makosa? Lakini ufafanuzi zaidi utakuja tukija kwenye hiyo mada, kwa sababu saa hizi tumezungumzia ibada ni nini. Kwa hivyo dini kweli nyepesi, lakini twende nayo kulingana venye Mungu amesema na Mtume alayhi salatu wasallam.
Naam, shukran Sheikh Awadh. Mwingine anauliza sema, je, katika moto kuna milango ya kwa kila ambaye amefanya, kwa kila ya mwenye kosa kuna mlango maalumu ya kwamba huu ni mlango ambao umewekwa ya kuingia watu wenye kufanya makosa fulani. Halafu na je, yule ambaye yeye ni mtu ambaye ni mrongo, mtu ambaye huwa ni kuzungumza urongo, pia ametengewa mlango wake
Naam, pepo iko na milango yake ya kuingia peponi, na moto pia una milango yake ya kuingia peponi
motoni?
na kwenda motoni. Naam. Na kila mlango una uzito wake. Mfano, Mtume alayhi salatu wasalam anapowahimiza Waislamu kufunga Ramadhani, wafunge na sita, wafunge Jumatatu na Alhamisi, wafunge siku nyeupe, aliwaambia kuna mlango wa kuingia nao peponi unaitwa Ar-Rayyan, na akasema wale wote wenye kuwa na hii tabia ya kufunga wataingia na huu mlango, wakishaingia wao utafungwa, mwingine hataingia na hapo, ataingia na kwingine, hapo hawezi ingia. Ina maana huu mlango wa Rayyan una mapambo yake aina mbalimbali yenye milango mingine hakuna. Mfano hapo utaenda katika jumba fulani, kuna sherehe, watu wanaingia kwenye mlango fulani umepambwa na mabaluni, umefungwa mabaluni kuanzia huku mpaka kule, na milango ni mingi hiyo hall, lakini milango yote kule watu hawana haja ya kuingia, maana haina hizo baluni hakuna. Hapa tu ndio baluni zimefungwa. Sasa watu wote kwenye hizi baluni. Unaona? Sasa ile milango kwamba ile milango kuna siri fulani. Kwa nini ni huu mlango? Kwani huu mlango una nini ile milango mingine hakuna? Hasa pepo ina milango yake na moto una milango yake. Tukija kwa huyu nani mrongo, Mtume kweli amesema mtu Muislamu sasa hasemi urongo, hasemi, lakini hatumkadirii kwamba enda motoni. Mtu kama ni mrongo ni dhambi laweza kusamehewa, ama hawezi kusamehewa kwa sababu urongo. Dhambi lenye haliwezi kusamehewa ni la shirki peke yake. Mtu akifa na dhambi la shirki kabla ya kufanya tauba halisamehewi, lakini urongo Mungu anaweza akanini akamsamehe.
Bora toba.
Muhimu afanye ile toba, hata bila toba akafa na Mungu anaweza akamsamehe madam si shiriki. Kuna wale watasamehewa tu, Mungu mwenyewe ameamua tu awasamehe na urongo wao wao hivyo hivyo. Lakini sasa tumweke mfano kwamba kwa kuwa urongo ni katika alama za wanafiki, kwa kuwa urongo ni mmoja kati ya alama za wanafiki, na Mtume akasema kwamba kuna alama nne, mtu akishazikusanya hizi zote nne, hasa atakuwa yeye amekuwa sawa na yule mnafiki. Na wanafiki ile masalaku fi saqar, wakajieleza hatukuwa tukiswali, hatukuwa tukifanya haya, hatukuwa tukifanya haya. Ala kuli hal ni kwamba mtu mrongo kama Allah subhanahu wa ta'ala hatamsamehe, anaweza akaenda motoni kwa sababu ya ule uongo ambao ako nayo. Nadhani nimejibu.
Haya, kuna swali hapa ambalo mzee wetu Abu Huraira pia asema kuna maji ya mvua, amesikia mtu akioga haswa kwa wakina mama, anapooga yale maji ya mvua, basi nuksi zote na mambo ambayo labda huwa ni yenye kumtatiza na magonjwa yote huwa ni yenye kumwondokea.
Mwanamke akioga nayo.
Sasa sema yeye si mwanamke ni mwanaume, yeye pia akioga ya haya pia atayapata ama atakuwa ni hususan haya maji ya mvua na wanawake peke yake?
Elimu ni kubwa. Mimi sijasikia kwamba mtu akioga na maji ya mvua yale maji yanaondosha nuksi. Inawezekana iko ama hakuna. Ile kitu mimi najua, Mtume swalla salama siku moja kunanyesha mvua, akachukua ile nguo, ima aliitoa nje ipate inyeshewe kidogo, ima ni yeye mwenyewe Mtume ametoka sehemu fulani akanyeshewa, na kama si yeye ni nguo. Kisha akaulizwa, ya Rasulallah, mbona hii nguo umeitoa kidogo ikapata marashi marashi ya mvua? Akasema kwa sababu ya baraka. Akasema maji haya yametoka Mwenyezi Mungu Subhana. Kabla ya guse ardhi, kabla yapate kitu chochote, nataka baraka za maji haya. Huyo ni Mtume. Sasa tukija kwenye swali la mzee wetu Githua, kama Mtume alayhi salatu wassalam ameichukua nguo akaitoa nje kidogo iweze kupata mvua, ili aweze kutabaruku na maji kama yale ya mvua, akioga nayo si vibaya, awe ni mwanaume ama awe ni mwanamke, kwa sababu Mtume ametoa kile kitambaa chake cha nguo akakitoa kwenye mvua, halafu akarudisha, akaulizwa, akasema haya ni maji. Nadhani hadithi yenyewe inasema, nimeisahau kidogo, lakini inasema kwamba ni hadithu, amesema ni hadithu birabihi, yani ni maji yalotoka sasa hivi kwa Mola wake. Akamwambia nataka kutabaruku na maji kama hayo. Kwa hivyo ukiogea Abu Huraira, awe ni mwanaume ama awe ni mwanamke, hayana shida, na baraka iko, na pahala pakiwa na baraka nuksi haiko.
Yeye hajayapinga kwamba hana baraka, lakini anasema baraka ile umehusishwa wanawake.
Naam, hapana.
Sasa na yeye aomba
Aoge. Tumetangaziwa hapa, tumetangaziwa leo kwamba mvua itaanza kuwa nyingi, basi na yeye akinge.
apply.
Naam.
Haya, sema ameingia msikitini na kuswaliwa hii swala ya kukusanya baina al-maghrib na isha, yeye pia swali ama afanyeje?
Nadhani Shekhe Awadhi alimjibu mtu hapa akamwambia ile sampuli namna yale masharti ya kuweza kuswali hiyo swala tutakuja yazungumza, ushafahamu.
Naam.
Na hata hiyo mvua ambayo ni kiasi gani ya kuacha watu waweze kuitumia hiyo ruhusa, sababu imamu hapa ametuambia hii ni ruhusa. Sasa hiyo ruhusa ni mvua aina gani? Je, ni mashishi tu kidogo yakianza nyinyi mkusanye swala? La, wanazuoni wametuwekea kutoka salafu saleh, ni mvua ya kiasi gani ndio ya kuacha wewe ulifanya hilo.
Naam, sijui kama kwa Ukhti Sofia kuna swali lolote ili tuweze kuendelea.
Naam, 0727 44 44 54, 0738 64 88 81 nambari ya simu ikiwa una maswali. Okay. Sasa huyu mmesema mtamjibu wiki ijayo kwa sababu kuna swali linafanana na hilo kuhusiana ukienda msikiti washikanishe swala kama utaswali ama utaswali. Hiyo ni inafanana na hiyo ambayo umezungumzia hivi sasa.
Ndio.
Alright. 0727 44 44 54, 0738 64 88 81. IQRA FM, hello. Wa alaikum salam, karibu tuambie.
Wabarakatuh. Naitwa Ramadhani na tunaposikia istihara
Naam. Aha.
ina aje
Naam.
Istihara.
Mnamsikiza?
Idhari mimi sifahamu.
Unauliza tunavyofanyaje?
Tukisikia neno istihara
Istihara.
Intihar.
Waga inamaanisha aje?
Mhm.
Intihar.
Alafu swali ya pili, tunaposwali suna ya duha waga tunadhamiria, tunatarajia nini?
Mhm. Mhm. Ah, sawa. Umemwelewa?
Amesema intihar.
Intihar.
Kamsha mjibu intihar na swala ya duha.
Mjibu.
Wacha nimjibu hili la neno la intihar hili. Neno intihar kama hatukumwelewa vibaya, labda ndivyo walivyotamka, tujibu na vile tulivyosikia sisi. Intihar ni mtu wanasema kujitoa mhanga. Nafikiri Kiswahili inakwenda hivyo. Mtu kama tusikia kuna baadhi ya watu hujifunga mabomu, akenda kama ni msikitini, ni kwenye mkusanyiko wa watu, hoteli nini, akenda akajilipua na yale mabomu, akafa yeye, akaua na watu wengine. Ndio kutumika neno hili la intihari, kujitoa uhai, lakini ufe pamoja na wengine. Yeye nafikiri ameuliza tafsiri, hakuuliza kwa hiyo tafsiri ni hiyo ya intihar. Salatu duha, tuende kwa imamu hapa.
Mjibu.
Salatu duha ni swala ambayo huswaliwa kabla dhuhri au kabla ya zawali, kuanzia jua kuchomoka mpaka Kiswahili wanasema kuangatika, ndio mtu anaweza kuswali rakaa mbili, inaitwa ni duha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza swala ya duha kulingana na uzito wake na thawabu ambazo ziko katika swala ya duha kwa ufupi, na wakati wake ni huo. Saa kama hizi sasa ndio waweza kuswali duha.
Huswaliwa raka ngapi labda?
Hakuuliza rakaa, ameuliza swala ya duha tu.
Naam.
Na akauliza tunaiswali tunatarajia nini?
Naam.
Okay.
Aha.
Ni kwamba Bwana Mtume amesema kila kiungo katika mwili wa mwanadamu kulingana na duha huwa kinapata thawabu, uzito wake. Pengine uswali rakaa mbili tu, lakini iwe takriban viungo vyote vimepata thawabu, ni uzito wa kiasi gani?
Tayeb.
Nikirusha macho kwa SMS 0727 44 44 54 0738 64 88 81. Anasema ameenda kuposa. Alafu baba ya msichana anamhesabia gharama zote ambazo amezitumia katika malezi ya huyu msichana. Hiyo inafaa?
Sheikh
Naam.
amemsomesha college kuanzia nasari na nguo zote zile ambazo alikuwa akimnunulia binti yake amezikusanya zote. Sasa asema itabidi ang'ang'ane, manake alikwenda ni yeye, itabidi ang'ang'ane ama mwambie basi mimi itabidi nitafute njia nyingine.
Nafikiri sisi kama ni Waislamu ni tukubali tusikubali. Katika hii mada ambayo tutaizungumza, kuna kile kichwa cha habari cha mada hii ni ibada. Tunataka kuzungumza swala ya wakati wa mvua, kama ni adhuhuri na alasiri muunganishe, au ni magharibi na isha muunganishe, ikiwa mvua yaendelea na ni mvua kiasi gani. Tutakuja izungumza hapo mbele inshallah. Lakini tumezungumza ibada. Katika vifungu vya ibada kuna kitu kinaitwa al-inqiyad, ni kwamba yale yaliyokuja katika Uislamu, ile system ya Uislamu, ni wewe ukubali kuingia katika ile system kikamilifu. Sina chukua hili, hili sichukui, la. Sasa tukija masala ya kuposa, Uislamu pia umetuwekea system, haikufunga mlango, lakini imetuchorea kwamba barabara ni hii. Masaala kwamba ni lazima mwanamke mahari yake yawe ni kiasi hiki, Uislamu haukuweka ribiti hiyo, imeacha ni maelewano ya mposaji na kule alikokwenda kuposa. Lakini upande wa pili, Bwana Mtume amewaomba wazazi akasema, ndoa yenye baraka ni ile yenye mahari kidogo.
Naam.
Ndoa yenye baraka. Hakukataza kwamba baba anaweza akasema ataka binti yake mahari yake milioni 10 ala sabili mithali. Manake tutaja milioni 10 Kenya ni tofauti na milioni 10 za Tanzania.
Naam.
Manake pengine ukiwa na 10,000 hapa au 20,000 waweza kupata hizo milioni 10 za Tanzania, labda 50,000 hivi. Sasa Mtume hakukataza mzazi aitishe mahari ya mwanawe milioni 10, lakini pia Mtume ameomba mpaka amewafungisha nikaha watu bikhatamin min hadidi, nenda ukatafute pete ya chuma tu, si pete ya dhahabu, ya chuma tu ulete, itakuwa mahari ya huyu binti ha? Wala si shaba. Ushafahamu, kalete pete ya chuma nikuozeshe. Almuhimu kile kitu kinaitwa mahari kipatikane, kwa sababu kwenye aya watu nisaa sadukatihinna nihla, wanawake mwape, mpaka mwisho Mtume akasema, hii ni aya, lakini Mtume katika kufafanua amesema mwanamume mwenye kwenda kuposa binti atie azma kwamba huyu mwanamke mimi hata akiniambia ataka mahari milioni 50 mimi nitakubali kwa sababu sitaki kumlipa. Ushafahamu? Mtume amemhisabia kwamba yule mwanamume amefanya udanganyifu katika ile ndoa. Mpaka hilo la kwamba ndani ya roho yako umekubali mahari kiasi fulani, lakini ndani ya roho yako huyu simlipi mimi, nende popote atakapokwenda kulingana na uzito wa mahari, lakini ni maelewano. Kwa hiyo kama amekuhesabia kutoka chini, wewe kaa chini, muitie watu mkae mchini, kwa sababu pia yule anayekupa hakupi nguo, yule anakupa kiumbe. Ile masaala ya kwamba amemsomesha sijui pre-unit, sijui grade 4, sijui grade 10, yale masala mengine ushafahamu, lakini yakupa mtu mwanadamu ambaye wewe wamtukua yule ni kama mshirika wa maisha yako kuanzia sasa, ushafahamu, mpaka mkazikane. Ndio Mtume akasema wastahlaltum furujahunna bikalimatillahi. Kuna hutuba pale ya soma.
Alafu shekhe, hii shule alimsomesha ni faida ya msichana wake ama ni faida ya nani?
Naam.
Hii faida inaenda kwa nani? Si Uislamu ulisema watu wasome.
Wasome.
Sasa si umemsomesha?
Umemsomesha. Na kama hukumsomesha yule Martha Koome wa kusubiri, maana utapelekwa kotini.
Sasa hata chifu mwenyewe atakufa.
Au sio? Sasa
Hiyo si mambo ya madeni hayo bwana.
Si itafaa watoto ambao mtapata. Ikiwa mwanamke amesoma, malezi yake kwa hao watoto si pia atawaelimisha.
Kabisa kabisa itakuwa ni faida kwa yule binti mwenyewe.
Shariki
Na huyu mume pia.
Kisha ni faida pia kwa baba, si kwamba baba yuamuuza yule mtoto kwamba sasa ni pechangu mimi na huyu binti maasalam.
kwa wazazi pia.
Nafikiri kuna simu hapa.
Yeah. IQRA FM, hello. Wa alaikum salam, karibu.
Ubedi Ramadhani Mbwana, ukisikia kwanza napongeza kipindi, nawapongeza mashekhe wetu wakiongozwa na Sheikh Ali Asad kwa
Mhm. Shukran.
Naam.
kazi njema wanayofanya kutuelimisha.
Shukran.
Mwenyezi Mungu awalipe majazo mema duniani kesho yaumul hisab.
Amin. Amin.
Amin.
Na maswali yafuatayo kwao. Swali langu la kwanza, wiki jana kulitokea maafa ya helikopta ya kijeshi.
Mhm. Mhm.
Katika maafa haya tukawapoteza ndugu zetu wawili wa Kiislamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu aweke mahali pema penye wema.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Amin.
Sasa nini hukumu ya Kiislamu wakati Muislamu mwanajeshi anapozikwa, kupigwa ile mizinga na kadhalika. Nini hukumu ya Kiislamu katika jambo hilo? Swali langu la pili,
Mhm.
kuna baadhi ya matajiri Afrika na Ulaya, matajiri wa Kiislamu ambao wameinvest mali yao, pesa zao nyingi katika timu za mpira, katika mambo tu ya kidunia yasiyokuwa na maana kubwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Nini hukumu kwa tajiri kama huyo ambaye anatumia utajiri wake mwingi kwa ajili ya mambo ya michezo na kadhalika?
Mhm.
Alafu swali la mwisho nikimalizia, naomba tu watoe nasaha. Tumeona baadhi ya wanafunzi Amerika, Australia, ambao wengi sio Waislamu, wanafanya maandamano kupinga maafa yanayofanyika kule Gaza.
Mhm.
Sasa ikiwa huyu sio Muislamu, anaweza kuacha kusoma akaingia barabarani na kuwatetea Waislamu, vipi inakuwa kwa Muislamu mwenzake? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, shukran.
Nafikiri dakika ni kidogo. Tuchukue haya ya mzee wetu Bwana Ramadhani Mbwana, sio mhubiri Rama Mbwana.
Mhubiri
Swali la kwanza ilikuwa ni
auliza ni nini hukumu ya mwanajeshi wakati anazikwa kwa lipuliwa mizinga pale, sijui labda ni ya kumshtua ama ni nini.
Kufukuza wale malaika, kufukuza wale malaika wasimuulize.
ajipange kumbe sio atakwenda watarudi, kwani mizinga itakwenda siku zote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya muhimu ni kwamba yale mambo manne ambayo Muislamu afaa kufanyiwa iwe yamefanyika. Yale mambo ambayo ni wajibu kwa maiti wa Kiislamu kwamba ni wajibu afanyiwe, kama yamefanyika, haya mengine wakitaka hata na wajenge kambi ya kijeshi pale, kila alfajiri wakipiga mizinga itakuwa ni
Hiyo ni heshima na
heshima tu, ampa
jeshi.
ni
Ki desturi zao.
desturi za kijeshi au za kinini. Nafikiri hayo hayana athari yoyote ile, na kuyazuia itakuwa haiwezekani. Maadamu yale muhimu yamefanyika, haya mengine ni kwamba wao wafanye, bora sisi tulioamrisha wafanye, Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa nia zetu. Tukienda swali lingine la
Auliza kwamba
kuinvesti katika timu za mipira, kuna katika sheria ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa muhimu, kuna kitu kinaitwa ahamu. Kuna mambo ambayo kama hukuyafanya na Mungu amekupa uwezo wa kufanya. Haya tuliyoyataja hapa, kuna mengine hatukuyataja, yale ya Muislamu kufanya hili kufanya hili. Tukasema nguvu pia za Mungu alizokupa ni amana, atakwenda kukuuliza afya yako uliitumia katika nini, na mapesa vile vile ni amana. Mtu kwamba amepata mapesa labda kwa sababu ya werevu wake, si werevu. Kuna werevu kushinda wewe mara alfu, wala la madhari, ushafahamu. Lakini Mungu amekupa, na si kwamba pengine wakupenda, ni mtihani, pengine ndio njia, ima ila aljanna wa ima ila nar, kwa sababu siku ya Kiyama kuna mahesabu utakwenda kuulizwa. Kama utaulizwa umri wako, pia utaulizwa na mali yako uliyatumia kivipi. Kwanza uliyatuma vipi, uliyapata vipi, kisha uliyatumia vipi. Si kwamba huulizwi, la hasha, usijidanganye. Sasa utakwenda kumwambia Mungu kwamba mimi pesa zangu sijui bilioni 8 nimeinvesti katika timu ya Liverpool. Utakwenda jaza hiyo fomu kwamba mimi nimeinvesti katika timu ya Liverpool,
Inabidi ajaze.
au nimeinvesti katika timu ya Barcelona, au nimeinvesti katika timu ya Real Madrid. Hutakwenda kuulizwa hayo, sio kweli? Umeinvesti katika timu ya Liverpool, sawa, kulingana na fikra zako, lakini hizi bilioni 50 ulizoinvesti huku, Kuna Waislamu duniani walikuwa wahitaji pesa kama hizo kuendeleza dini yao na maisha yao, uliwasaidia nini?
Naam.
Ushafahamu? Ndio unaona kina Saidina Abubakar walitumia utajiri wao kuinua Uislamu. Saidina Abubakar Siddiq alipotembea akamwona Bilali yuateswa, aliona senti nilizonazo mimi ni kumnusuru huyu,
Akainvesti pale.
akainvesti pale.
Ndio.
Ndio kina Saidina Umar bin Khattabi wakimwona Saidina Bilali humsimamia, wakimwona Abubakar humsimamia, wakisema Abubakar sayyiduna wa a'taqa sayyidan. Saidina Abubakar ni bwana wetu sisi, ni mkubwa wetu, lakini pia alimwacha huru mkubwa wetu Bilali pamoja na uafrika wake, lakini alipoingia kwenye dini, maswahaba wa Arabu, Makureshi, Banu Hashim wakimuona Bilali kwamba kwao ni mkubwa kuliko wao. Hapa huku ndiko aliko invest kina Saidina Abubakar Siddiq. Sasa wewe una mapesa, kuna Waislamu wangapi dunia hii wateseka? Kuna Waislamu wangapi? Wewe ingia reserve, kuna Waislamu waswali kwenye misikiti ya matope. Ufai kwenda kuijenga misikiti ile iwe kama misikiti ya kisasa?
Lakini shekhe huyu mwenye kuuliza swali umeona ametaja sijui ni watu wapi hao amesema
Hakutaja nchi, ametaja tajiri tu nilivyomwelewa mimi.
tajiri.
Matajiri sio dada.
Matajiri.
Pengine ni matajiri, wajua kuna nchi za nje karibu watu wote wako na wanajiweza.
Tajiri
Sasa akaona pengine apeleke huko.
ndio.
Naam.
Katika Uislamu hapa tumetaja katika Uislamu ibada, tukataja katika Uislamu tukasema silatu rahimi. Mfano, Sofia dadangu hajiwezi, afaa kusaidiwa. Mimi Mungu amenipa uwezo, nikienda kusaidia dada ya mwingine ili nisifike, badala ya kupata thawabu nitapata madhambi.
Naam.
Ilikuwa kwanza nimsaidie huyu. Sasa wewe kama ni tajiri uko hapa nchini, kuna masikini wangapi hapa nchini Waislamu wenzako? Tumepiga mfano miaka iliyopita, kuna mtoto wa mfalme mmoja alikwenda, nafikiri ni France, akanunua mchoro wa mamake Isa, Isa ibn Maryam. Huyu Maryam mamake Isa, sitwa mheshimu, kumekuja sura nzima katika Qur'ani, Suratu Maryam. Hakukuja sura ya Amina binti Wahab, mamake Mtume hana sura yake, lakini imekuja sura ya mamake Isa bin Maryam. Mfalme mmoja amekwenda kutoa milioni 450 US dollar, 450 million US dollar, akanunua mchoro wa mamake Jesus.
Sanamu ama nini?
Sanamu, mchoro tu umechorwa, hata si sanamu ule wa kuchongwa, wale uchongwa na Wakamba, karatasi tu imechorwa mamake Isa, amekwenda ametoa pesa hizo.
Ala karatasi.
Niambie, dunia hii kuna Waislamu wangapi mfano wafa, hizo pesa zingewasaidia kimaisha? Huyu atapata thawabu huyu. Sasa huyu tajiri mwenye kuinvesti hivyo, siku ya Kiyama, mzee wetu mhubiri Ramambwana, insha Allah sisi tutakuwa peponi tukila kuku kwa mirija, yeye wajaza fomu kule immigration.
Ndio. Ndio.
Haya, Sheikh
Swali la mwisho nafikiri
Yes.
alikuwa auliza asema kuna watu ambao si Waislamu kule wanafunzi wa university wafanya maandamano kwa sababu
Falastini.
ya Falastini na Waislamu kwa lugha ya wale wa KTZ waangalia, je, haki hapa iko wapi?
Gaza.
nafikiri dakika zimekisha. Dakika 4, tuchukue dakika 2 tumjibu swali hili.
Mbili mbili.
Swali la mzee wetu ni swali muhimu sana, lakini dakika zimekwisha.
Sana.
Isipokuwa mzee wetu Ramambwana, hii Mungu ameleta hivi vita vya Gaza kuidhihirishia dunia kwamba Waislamu wale tunaojiita Ansaru Sunna, je, ni Ansaru Sunna au si Ansaru Sunna? Wale tungejiita Ansaru Sunna, Mungu ameleta hivi vita kama ule msemo wa watu wa Amu waliosema imekuja baa imeondosha baa. Sasa hii ni balaa, madarzeni ya watu ndugu zetu wa Gaza wamefariki, tushafahamu. Lakini Mungu amekuja kutuvua nguo kulingana na unafiki ule tuko nao, kwa sababu tukisema twajiita Answaru Sunna, suna za Mtumi na suna za salafu saleh ni hizi tulizomuona Abubakari hapa amezifanya alipomuona Bilali wateswa. Hakuuawa Bilali, yuanikwa akipigwa mboko tu. Lakini kule Gaza watu wauawa. Jana nimeona watu wamekwenda kufukua vifusi vya majumba yaliyovundwa. Sasa watu kufukua vile vifusi, kuna mili madarizeni na madarizeni, watu wameanza kuoza. Na ndugu zetu sisi tuna mabilioni ya mapesa tumeweka, shafahamu. Kwa hiyo Mungu amekuja kutufedhehesha kwamba sisi ni wanafiki, tunayoyasema siyo yaliyoko ndani ya nyoyo zetu. Inshallah Mungu aturudishe katika imani, tuwe mfano wa kina Saidina Abubakar Siddiq na kina Saidina Bilal bin Rabaha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Amin.
Sheikh, sasa kama sisi ambao hatuna hizo pesa, sisi tuandamane ama kuonesha umoja na Wapalestina?
Naam.
Swali hili la maandamano nafikiri tutalirudia tena wiki ijayo.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Naona wakati umekwisha. Ndugu wasikilizaji, tunawashukuru sana kwa muda wenu kwa kusikiza kipindi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuhami kwa hizo kasoro zote ambazo tuko nazo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa makosa ambayo tuko nayo. Hadi kipindi kijacho, tukiambiwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mpenzi msikilizaji, usikose kujumuika nasi juma lijalo saa na wakati kama wa leo kwa kipindi kingine cha Bustani la Manufaa. Yote haya mazuri yanakujia kupitia idhaa iliyo tofauti 95.0. Hivi sasa ikiwa ni saa 4 kasoro dakika 1 ikigonga saa 4, unaopokea muktasari wa habari. Endelea kuwa nasi.